Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anajinadi kusema kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja akiwa madarakani amefanikiwa na kwamba ndoto ya Marekani haitazuilika. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump amelihutubia bunge la Marekani wiki 6 baada ya kuanza muhula wake wa uongozi uliotawaliwa na maamuzi kadhaa yakiwemo ya kufanyia mageuzi mfumo wa urasimu wa serikali. Kwenye hotuba ya kikao cha pamoja cha mabaraza yote mawili katika baraza la wawakilishi na baraza la Senate, Donald Trump amejivunia siku zake 44 za kwanza madarakani, akisema ni mwezi wa kwanza wenye mafanikio zaidi ya muhula wowote wa urais wa Marekani katika historia. Mada ya Rais Donald Trump wa Marekani ilikuwa ni kuanzisha upya ndoto ya Wamarekani. Rais amesema kuwa ndoto ya Marekani haizuiliki na kwamba nchi hiyo inarejesha imani yake anapoanza muhula wake wa pili. Kuhusu masuala ya kibiashara, ameitetea kampeni yake ya kuziwekea ushuru bidhaa zinazoingizwa nchini kutoka kwa washirika wakuu wa Marekani. Hayo ni licha ya wasiwasi kuwa huenda hatua hiyo ikaongeza bei za bidhaa na huduma na huathiri ukuaji wa uchumi. Rais huyo amesema washirika wake wakiamua kuweka ushuru kwenye bidhaa za Marekani, nayo Marekani itajibu kwa kuweka ushuru. Kama wataikata kodi Marekani, nayo Marekani itawakata kodi. Wakati akianza hotuba yake, Trump alikabiliwa na wakati mgumu kutoka kwa wanademocratic waliokuwa wakimzomea, ambapo wa Republican walionekana kushangilia kila wakati kwa kuinuka vitini na kupiga makofi. Ameliambia bunge kuwa anafanya juhudi za kumaliza vita vya Urusi na Ukraine baada ya msuguano wa hadharani na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Amesisitiza pia msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Aidha, amesema baadaye wiki hii atatangaza upanuzi wa uzalishaji wa madini muhimu nchini Marekani. Trump ametangaza mipango yake ya kushinikiza kuachilia mateka waliochukuliwa na Hamas kutoka Israel na kushikiliwa katika ukanda wa Gaza. Kuhusu masuala ya ndani, hatimaye ameliomba bunge fedha za kufanikisha mpango wake wa kuwafukuza nchini wahamiaji wengi wasio na vibali ambao baadhi yao tayari serikali yake imewahamisha Guantanamo Bay. Kabla ya hotuba hiyo, Trump na mke wake Melania pamoja na mshauri wa rais bilionea Elon Musk waliondoka ikulu ya White House kwa safari fupi ya kuelekea jengo la Capitol. Makamu wa rais JD Vance na mawaziri wa Trump nao pia walihudhuria. Akisaidiwa na Musk, Trump ameshughulikia kwa haraka mageuzi ambayo hajawahi kushuhudiwa kuhusu urasimu wa serikali kuu ambayo yamesababishwa kufutwa kwa maelfu ya kazi, kufungwa kwa mashirika yote na kukatwa kwa baadhi ya misaada ya kigeni. Amerejea bungeni miaka 4 tu baada ya kuondoka madarakani kwa aibu baada ya wafuasi wake kuvamia jengo hilo la Capitol wakipinga kushindwa kwake katika uchaguzi wa mwaka 2020. Trump mwenye miaka 78 anarejea kama rais mwenye nguvu zaidi katika chama cha Republican katika miongo kadhaa, akiwa na kura nyingi za umaarufu, huku baraza la wawakilishi na baraza la seneti yote yakidhibitiwa na chama cha Republican. Waandamanaji walijitokeza viwanjani nje ya mabunge ya majimbo na maeneo mengine ya umma wakati Trump akijiandaa kwa hotuba yake. Maandamano hayo yalipangwa na vuguvugu la 50-51. Waandamanaji wanapinga hatua mbalimbali zenye utata za Donald Trump, kuanzia ushuru hadi msimamo wake kuhusu vita vya Ukraine na hatua za idara ya ufanisi wa serikali inayoongozwa na Elon Musk DOGE. Matukio yalipangwa kufanyika siku nzima katika majimbo yote 50. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.